Una kisha eh?
Asmani mimi
Ndakuja nimbadilishe mtu jinsia nyie mseme tena wazimu. Ah, sengo sente mimi nitakubararua Asumani usinitanie nini? Oh Jesus. Hata kumtia wazimu wako wewe.
Sasa tangu asubuhi mnakwenda viatu vyangu kuja shona.
Wewe unajua kushona kwako? Wewe unajua?
Ndio mwenyewe umemweka mfukoni ndio maana ile genge linaendelea.
Mtoto na wazimu eh? Mpumbavu mwili mzima.
We dada. Hivi ambavyo mnakuwa mfanyi usafi kule chooni mnategemea wafanyie na?
Kwa maana mimi Mama Shadi hujamuona?
Samahani, Mashidi akafanya nini? Mbona unapenda kunitaja taja wewe?
Muulize mwenye mtoto mwenye nyumba yako.
Nakusikia wewe ndio ulionitaja wewe, sijamsikia kunitaja.
Kwa sababu sijapanga peke yangu na mambo ya usafi.
Kilichokuwa kinaongelewa hapa ni usafi na ndio maana ukatajwa.
Na usu nini sasa?
Ndio hivyo mimi
Nauliza.
Sio inahusu nini?
nanuza
Wewe ulionitaja.
Usafi chooni hamfanyi.
nakwambia kwa sababu kana mimi peke yangu mimi ndio sifanye usafi hapa.
Wala lazima nifanye mimi, wewe huwezi kufanya usafi mpaka mimi nifanye.
Sijapanga choo wala uwanja, nimepanga chumba.
Sasa mimi nimepanga uwanja, mimi nimepanga choo.
Ndio umwambie mwenye nyumba yako, mtoto mwenye nyumba.
Samahani ni nyote wawili, mimi usinitaje taje. Sijapanga choo hapa wala uwanja.
Sio nisiwataje wote, choo mnatumia na chooni mnaenda.
Wewe.
Mnataka usafi wafanyie. Na kama hujapanga choo umepanga chumba, kwa nini usinywe ndani kwako?
Kazi yako sio yetu, wewe pa.
Wewe unyi.
Mimi nakunya na ndio maana nafanya usafi.
Sasa tafadhali mimi niko wawili tu na mume wangu.
Fanya usafi mwenyewe.
Nyewe kina dada vipi?
Na wewe hayakuhusu wewe mambo ya wanawake alafu unaingilia
Sister.
Yanakuhusu nini?
Mnaniambia mimi hayanihusu mambo ya wanawake?
Ndio.
Hayakuhusu ndio.
Sasa ngoja nikawaitie kiboko ya wanawake afu muone atakachowafanya.
Atuogopi kiboko wala panya.
Hayupo, yupo. Nenda kamuite.
Tabia mnayofanya sio nzuri.
Wapi?
Dekini choo kama na chumba mnakitumia na choo mdeki.
Wewe chooni. Hiyo kazi ya nyumba sio kazi ya wapangaji.
Chooni naenda na ndio maana nasafisha. Mbona nyinyi hamsafishi vizuri choo?
Basi ndio usafishe, sio lazima tusafishe wote.
Nyingine kama hiyo.
Eh! Umwanga nilishaologea nani? Nimeologeni nani nyie mabinti? Uone sura zenu msio na hata na aibu. Sasa kama hii nyumba mnafanya nini hapa? Mnafanya nini? Shepu zenye hata za kuishi kwenye magorofa hamna, mnataka mkaishi wapi? Nimewastiri hapa na mnasema sio nyumba na hamtaki kusafisha choo, hamtaki kufagia uwanja, nani awafagilie? Nani awafagilie?
Ongeeni sasa, nyinyi mnajifanya mwendo kasi mmekutana 4G sasa.
Eh? Sasa nyie hii kichoo cha stendi kwamba mmeajiri mtoto awafagilie. Hela zenyewe kutoa shida. Bado mnanisumbua mimi, mimi niwafagilie. Mimi nikapinde mgongo na wadekia choo nini? Hamjapanga, haya hamjapanga choo. Mbona hamjajisaidia kwenye vyumba vyenu? Tena msintie laana nyie watoto wa kike nyie. Huyu binti yangu msisa, yani adekie ninyi. Nyinyi wakina nani mpaka wadekie? Eh?
Ongeeni ndo sasa hivi.
Nani awadekie ninyi? Sasa kama mmeshindwa nitawatoa, nitawaandikia risiti sijui nini mnahitaji nyie. Nini nononge unashanga shanga nini?
No, not.
Notes, nitawaandikia notes kwanza sasa. Tena msintibue nyie. Hapa mtaama. Wakati najenga nyumba kuanzia msingi mpaka naezeka hamkuwepo. Mmekuja nishapa nini mnachotaka? Mnataka nyumba gani? Mna nyumba nyie? Mna nyumba hata mashamba yenyewe hawana nyie ndio wazimu nyie. Sasa nisikilizeni. Iwe mwanzo na mwisho. Haya, wepi? Ndani.
Babu nani wewe?
Ndani wewe babu yako mimi yako nini?
Mzima ovyo hiyo nyumba.
Ndani nyie.
Mtakuja kuosha vyombo.
Twende ndani, achana nao.
Oho.
Ingieni ndani. Na wewe naye mwanaume mzee unashinda kuwatoa wanakushinda nini? Tena mkome nyie. Kwenda wazimu nini? Eh. Wa njoo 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 njoo. Toka. Toka mwenyewe. Ehe. Kulikoni? Kulikoni?
Sasa nilikuwa nataka nimwage maji.
Sehemu ya kumwaga maji, si ndio? Hivi we binti, akili zinakutosha kweli wewe? Zimekamata vizuri umo kichwani kwako?
Ndio.
Yaani unatoka na maji machafu na kuja kumwaga kwenye mtaro?
Ndio.
Wewe hata nchi inapiga kelele usafi, mitaro itengenezwe. Sasa hivi hakuna mvua. Tunamshukuru Mungu alhamdulillah. Wewe unamwaga tena. Hiki nini?
Sasa kwani hayo mimi nimemwaga? Sasa wapangaji wako.
Kwa mtoto si ndio wazimu haya wote haya unatengeneza nini? Maana wewe funga mdomo wako.
Wako
Wapangaji mimi na wapangaji. Nimesema hivi huu mtaro unatakiwa uwe mkavu. Unamwaga maji maana nini? Afu umejifungia kwenye geti kwa watoto wanapita wanapata maradhi, unawasaidiaje? Wewe unamwaga maji hapo unaweka kwenye nani hapo unakuja kusema sio wewe. Wewe maji hayo maji yako rudi nayo ndani.
wazee wengine wengine ndio.
Nasema maji yanarudi ndani. Mwenda wazimu wewe.
Wewe mzee mchawi ndio maana. Yaani wewe sijui ukoje.
Tena mtoto wewe na nidhamu Sasa wewe endelea kumwaga hapa maji uje unione. Wewe mtoto uwe na nidhamu. Tena uwe na nidhamu wewe. Kichaa mkubwa wewe. Unamwaga maji unajifungia kwenye geti wenzako watoto wanapata maradhi huku. Wewe tena uwe na nidhamu kubwa wewe. Mwenda wazimu wewe.
Sasa nije nikute wewe mpaka njia yenyewe nataka usafi. Nataka kusafisha mazingira, mwanamke umetoka umejipodoa, unatafua mazingira tu. Kwako hapa. Nchi yako hii. Sasa subutu ya mwage tena. Na nitakunyoosha. Mitaro hii itakauka lini? Itakauka lini namna hii? Mwaga tena kama unajiamini, nyangumi mtoto wewe. Nataka kunitia wazimu mimi na hili nitalibeba mpaka kwa rais nitafika. Wanalipa mia milioni anapotea serikali kwa ajili ya mitaro. Nyie mnamwaga tu maji. Endelea kumwaga utaniona. Shenzi.
Bwana, hebu acha utani mama. Kweli unakuja? Bwana mama unapenda sana kunitania bwana. Na wewe mara ngapi unakuja afu uje niambie bwana, sema serious. Basi niambie kweli unakuja. Sasa kwa nini msingekuja wote, mnakuja mmoja mmoja? Ah, basi basi basi. Njoo hata wewe mwenyewe nitafurahi mama. Yupo utakuta yupo hapa. Haya sasa mama. Wow. Alvira. Alvira. Alvira.
Yes.
Kama mimi. Sasa unakuja umenuna.
Huyu bwana msumbufu kama nini?
Eh?
Unasemaje?
Yaani unajua pale umchangamkie, mama yangu anakuja, mama mkuu wako anakuja.
Kweli? Acha utani.
Ah. Alafu unajumuisha za kutania eh?
Njoo basi nikukumbate. No. Yaani nilivyo na hamu ya kumuona. Afadhali lakini umuone mama.
Kweli?
Kweli wewe ni kila siku nakusumbua unafikiri mimi nafanya utani.
Acha uongo.
Sasa uongo gani?
Okay, yuko njiani ila ungefanya maandalizi hapa kumwandalia, si unajua akija.
Kwa hiyo anakuja leo kumbe?
Oh. Mimi nakwambia yuko njiani unafikiri mimi nakutania?
Unisaidie.
Shaanza uvivu. Nenda bwana, nenda. Nenda bwana.
Buku tu, wala hata sio hela nyingi.
Sister.
Utakufanya la maana.
Ujue kuna jambo moja nataka niongee. Unajua yaani ukiniambia tu mambo ya kulipa hela, unanikumbusha kitu.
Una shida gani mpaka usikie hela? Hata umwambie wewe maana.
Sasa umeshajua nataka nikwambie nini?
Maana umesikia hela tu umenifuata. Ehe. Unataka nini kama sio?
Oya tulia basi, tupo kwenye familia na wewe nini?
Eh, Niache mimi nifue bwana, mnanichosha.
Sister. Hebu acha bwana nisikilize basi.
Hela wewe unataka nini? Toka.
Sasa umenisikiliza tayari?
Aya, ongea bwana yeye. Nakusikiliza huku naendelea kufua.
Sister. Mimi na shida kidogo. Sister, sikilize bwana, mimi na shida.
Wewe una shida gani?
Wewe nipe hela. Mimi narudisha.
Mimi ni kwa zima hela ya nini?
Nataka nikanani.
Ukana nini?
Kampe wifi yako. Ana shida si unajua.
Kwa hiyo mimi nitoe hela ya babu ya maji nikupe wewe ukampe huyo mwanamke wako.
Kwa hiyo nataka mpaka nikwambie shida. Sasa mpaka
Yaani kama usemi shida sitoi hela.
nyinyi si wanawake shida zenu sinazijua.
Na kama
Sasa mpaka nikwambie nini tena?
kwa kama mimi mwanamke ndio nike matatizo ya mke wako najua, ya huyo mpenzi wako sijui mwanamke wako mimi najua.
Wewe nipe bwana, mimi nitarudisha.
Utarudisha baada ya siku moja.
Mimi narudisha, mimi siwezi, mimi narudisha nikwambie. Wewe nielewe.
Nadhani mtiti wa babu unaujua vizuri.
Najua, na mimi mwenyewe naona.
Nikitoa mimi hela ya maji hapa akajua. Akiingia tu akipekua vikoba koba vyake akakuta hela hamna. Mtoto unisumbua hapa kwa vile pia anashika hela za maji anajua babu yake anapoweka. Haya. Asante yani. Hem, toka hapa.
Haya sasa muangalie huyo.
Na nimepata.
Nije niendelee zangu kufua. Mungu wangu
Wewe mheshimiwa. Naongea na wewe. Wewe baba. Wewe.
Oh Jesus.
Wewe Jesus.
Wewe una akili timamu?
Ah, wewe unazo, wewe akili unazo.
Una akili timamu mzee?
Mimi sina, wewe unazo.
Eh? Hili ndo mahali pake hapo.
Ah, wewe umeona hapa mahali pake?
Eh?
Wewe umeona dampo hapa? Unywe maji yako uje tutupie hapa ndani. Si ndio? Hakuna mtoto unanitafuta. Unanitafuta, nimekwambia hapa sio dampo, sawa? Weka humo ndani mwako. Wewe unataka kuniambia wewe nani? Wewe nani?
Mzee nitakufunga mzee.
Hivi wewe unatoka huko ulikotoka na box yako unakuja kutupa uchafu hapa.
Niangalie kuwa na adabu mzee wangu. Nitakubadilishia miani yako.
Hem, nisikilize vizuri wewe, hata kunitia wazimu wako wewe. Wewe unakuja kutupa hapa. Wewe watu tunafanya usafi kila siku unatupia taka kutupia hapa ndani. Si ndio? Hakuna mtoto unanitafuta. Unanitafuta, nimekwambia hapa sio dampo, sawa? Weka humo ndani mwako. Hivi wewe unatoka huko wewe si unaanza ndio maana unatupa hapa umeona.
Hivi mzee una akili timamu mzee? Hivi unajua mimi ni nani? Unajua mimi ni nani?
Kwa nani wewe nani kwani?
Mzee nitakufunga mzee.
Nani hapa mjini? Sikiliza, wewe sikiliza, hapa ni nyumbani kwetu.
Nitakufunga mzee.
Sawa? Wewe ukaja ukatupa taka na kwa nini usitupa kwenye gari yako? Wewe usitupa kwenye gari unakuja kutupa hapa dampo hapa.
Hivi unajua kama umebakiza miaka miwili tu kuishi?
Dampo hapa miaka miwili inakuhusu nini?
Ndio.
Hii watu tunafanya usafi kila siku.
Usije ukapunguza miaka yako ya kuishi, nitakufunga.
Sikiliza wewe. Serikali inahamasisha usafi kila siku tunafanya usafi unatupa wewe nani? Wewe nani? Na wewe nani?
I say.
Ah, kwa hiyo umeshirikiana kudanganyana kuja kutupa takataka hapa.
Wewe. Wewe mzee wewe.
Sikiliza wewe, wewe unitishi kwa lolote.
Utanyea jela wewe.
Wewe mtoto kanyia jela mwenyewe.
Utafia jela wewe.
Wewe unakuja kutupa kwenye mazingira yako hiyo ofisi.
I sorry.
Hiyo ofisi. Unakuja kutupa takataka zako. Wewe mtoto kuwa na nidhamu takutandika bakola wewe. Wewe unakuja kupaki box yako, kungekuwa unataka ungepaki box yako. Na ukinunua gari utafanyaje? Unatutamia wewe, nenda zako tunaleta mambo ya simu wewe.
Afu mzee usichonge sana mdomo wako mzee.
Utanifanya nini? Wewe kuwa nani?
Nitakufungia hata hichi kibanda chako.
Thubutu nije nikuonyeshe.
Tunaelewa vizuri?
Thubutu nije nikuonyeshe, nitakupiga bakola mpaka unisahau.
Pumbavu wewe.
Laana ya wazazi wako na kuandama wewe. Mwenda zako unakuja kutafutia mazingira unafanya usafi wewe. Unafanya usafi wewe. Peleka kibox chako huko.
Pumbavu wewe mzee.
Pumbavu bibi yako nenda zako huko. Na ukinunua gari utafanyaje? Gari yenyewe mkopo hata kulipa kwenye hujamaliza. Mwenda wazimu wewe. Uje utupe tena hapa nije nikuonyeshe mwenda wazimu wangu. Shwani. Wewe unatupa kwako hapa? Kwako. Mpumbavu mwili mzima.
Asmani. We Asmani.
Rabe.
Fanya haraka basi na wewe ah. Sasa hapa chakula tayari kimeshaiva. Unapenda mwenyewe kula.
Sina jua cha mtume eh?
Sasa babu unampelekea au kamwite tuje kula naye hapa?
Ah, swala kumpelekea. Lakini bora tumpelekee. Maana ukimuita akija hapa abariki ni mwendo wa hii, afu yeye anapiga kama kawaida yake.
Anko Kazoa.
Yaani anapiga alafu nyingi sana.
Bana si bora kamwite.
Ah, wewe mimi nampelekea.
Ah, basi ngoja nikupakulie umpelekee.
Wewe unanipa kule kwanza naanza kula.
Asa sisubiri nipakue kabisa cha babu au?
Ila naanza kula hapo ndo nampelekea. Maana unajua wewe nisipokula nikienda kule utasikia ngoja bwana.
We hata usipokula bwana.
Utasikia oh nani? Naye kabisa.
Shika basi mimi nipakulie babu.
Utasikia oh fanya kwanza kazi namwekea babu.
Unaona la mwenyewe kwanza wewe kula. Weka hivi humu, weka hivi humu.
Kwa kwenye sahani yangu.
Sahani yako, sahani yako wewe unajijali tumbo lako wewe tu kuliko hata babu yako. Na kikimwagika nashinda njaa.
Nikimwagia sana hamna kula babu, kwani hii sahani yangu?
Babu mwenyewe unajua anakula sana, tumjazie tuko tu.
Ila nisiposhiba bwana na mega.
Wewe usiposhiba vipi?
Nisiposhiba napunguza hivi.
Subiri kwanza.
Basi hebu nafunga mimi. Yaani wewe nani huko nipakulie bwana.
Mbona una kelele?
Ah.
Wewe mwiko mmoja tu.
Bwana mimi nitakuja nimimine hiki nile mimi.
Hicho cha babu, sasa wewe jicho sana.
Oh, cha babu na jina lake hapa. Wewe nichekee.
Mimi sina kujua wewe unapenda kula. Ngoja kujazie ulisikie wewe na lilo lako. Ah, mbona mimi kama nitakosa?
Weka basi. Ah, utakosa nini? Gari hata ijae dereva akosi siti. Wewe si dereva bwana. Unaona utakosa nini?
Naanza mimi.
Beba jonku.
Naanza mimi kwanza.
Yaani ugalisi kwa yaani galisi kwa babu.
Unaona umeweka mfuniko chini?
Wenzako bora ningelisi mimi wa kiume.
Asa umeweka mfuniko chini hapa nafunikia nini?
Tulia bana. Ah, wewe mimi nile alafu ndo nani? Kufunika funika mimi unafunika wewe.
Umeweka chini nafunikia nini?
Nafunika mimi unafunika wewe. Utajua wewe.
Ah, si kwa vile umeshapata chakula.
Kama kawaida yangu.
Kalete mfuniko ndani.
Nenda kula huko.
Kalete kwanza mfuniko nifunikie.
Nitakula mimi babu.
Ale kwa wewe hiki chakula cha babu. Kalete ndani mfuniko ndio uje uendelee kula. Kama hutaki kasuuze.
Kwanza unajua babu kanipa nini?
Kakupani?
Nimeshakula mimi hapa nimeshiba.
Mbona unapokea kama umeshiba? Si umeshiba? Nilipenda kula.
Mama upendi kula. Mbona unapika? Unanitilia wote mimi ndo nani sana.
Kichwa kubwa. Toka hapo kula mpelekee babu na mzee na
Marhaba mjukuu wangu jambo.
Jambo.
Baba jambo.
Ajambo.
Haya, salimie.
Ah.
Karibu binti. Ah, sawa. Salama. Mtoto una nidhamu, unaniambia mimi sasa mimi mtoto sio? Marhaba mjukuu wangu jambo. Sema.
Naomba dagaa wale pale.
Dagaa, wapo nyumbani.
Ah, wale pale bwana kabisa bwana.
Hao sawa sawa. Karibu, karibu.
Nipe na karoti hapo tano.
Karoti tano. Sawa sawa, nimepata.
Karoti tano.
Nyanya makubwa. Nyanya. Kwema lakini uko nyumbani.
Babu wewe usinikunje.
Ah, wewe tulia, mimi ndo nakupimia. Kwani wasiwasi wako nini?
Wewe unajua
Watu usio na wasiwasi.
kuna mzee kama yeye anakuja
Ah, tayari siku hizo una mzee tena? Wewe bwana utakilaza. Una wasiwasi kweli wewe. Mtatu.
Wewe mtoto umempata wapi unaenda kupiga madipo dipo? Biringanya mbili. Hapo itakuwa
Nilisahau viazi.
bana na wewe taratibu bwana unaletea pesa.
Jamani nilisahau.
Unasema mtoto mdogo unakuwa unawaza nini?
Usinikunje.
Wewe vyote hivi nimekupa baada ya ushukuru na wewe.
Wewe vipi? Mbona vitu hivi jamani?
Bwana nikifungua gunia kesho nitakuongeza vingine.
Jamani sio vizuri jamani.
Sema kingine.
Niongeze.
Mtoto nyongeza, utaongeza na kipo wewe mwenda simu, shika tangawizi. Haya.
Viatu shilingi ngapi hivi?
Hapo 6,100 ndugu.
Hebu shika kwanza hii.
Nimekwambia 6,100.
Babu Swedi, nyingine utapitia baadaye nyumbani.
Nimekwambia 6,100 sio 2,000, hujanielewa?
Nyingine utapitia nyumbani baadaye.
Biashara wewe, yani mimi nifungie genge langu na kuja kufuata nani hela nyingine kwako?
Basi nitakuletea.
Mama, naomba tuheshimiane. Mchezo na biashara sitaki. Hii biashara hii genge langu mimi najichanga naweka vitu uje nikope kope kirahisi tu.
Jamani babu.
Nani ananikopesha na kuchukua vitu huko? Sikopeshi mama, 6,100 kama unarudisha vitu.
Vipi hizo chungu hizo? Wewe kutoka asubuhi mimi.
Sasa chungu utaponaje?
Wewe hujaniletea hata mandazi hapo unaletea mfano mimi nakunywa midawa ya nini?
Nimeambiwa nikupe kwanza dawa ndio nikupe chai.
Kwani usingeanza na chai kwanza? Unaanza dawa.
Kwa sababu chai si utakunywa, si unywe kwanza dawa, lakini
Basi niletea hata mandazi nitafunia hizo dawa.
unaona
Lakini mwe na huruma hiyo. Unajua wewe sio unanitia midawa tu nadhani kama la.
kunywa wewe unavyotuambiaga si tunywe dawa na umalize kunywa maji mengi viwili mara tatu, unakunywa sasa hivi asubuhi, mchana na usiku.
Sasa mimi maji yote unapanda unataka nifanye nini wewe?
Kunywa dawa za kunywesha. Oh, mwenzio unaona raha. Kunywa tena maji haya bado.
Ntolee bala lako hapa.
Babu maji hata robo hujafikisha.
Inatosha. Nitolee dawa nani zako. Kunywa na wewe kama la. Wewe mtu yote unanipatia mimi niweke tumboni.
Babu, lakini umeambiwa unywe sana maji.
Kalete chai kwanza. Kalete chai.
Kunywa tena kwanza kidogo.
Cha kunywa inatosha. Shatosha sitaki.
Babu kunywa tena kidogo.
Kwani sitaki? Mimi sitaki muda yako. Mimi kunywa maji matosha, sitaki. Unataka kunitilia maji yote tumboni umenipa nini? Chai yenyewe umegoma kuleta hapa.
Sababu utaponaje bila kunywa maji mengi?
Usindavana shapona kwanza.
Umepona bado, kunywa kidogo tena.
Sitaki. Lete chai bwana.
Chai sileti.
Sasa utanywisha maji mimi unijaze tumboni maji ya nini? Wewe lete chai.
Kunywa tena kidogo nikalete chai.
Hapo usinitilie wazimu wewe.
Wewe si tukiumwa unatupiga na fimbo lako hilo. Kunywa ni dawa, kunywa ni dawa. Kumbe unaona galau ndio kuumwa eh. Leo zamu yako. Ujanja wote mfukoni. Na chai sileti. Endelea kulala.
Mtoto mbona uko na roho mbaya sana wewe?
Wewe endelea kulala, chai sileti. Na sasa hivi unajua naenda wapi babu? Kwa kina Aisha.
Na ndio kata mjukuu wangu Asmani ataniletea. Wewe si unani unipendi? Asmani ataniletea.
Unajua Asmani yuko wapi? Unajua Asmani yuko wapi?
Wewe nenda zako bwana, nitolee bala lako.
Kaenda kuendesha bodaboda. Arudi hapo leo atarudi amevunjika kichwa. Sio mguu tena, kichwa kimepasuka pasuka.
Usimchulie mwanangu, wewe. Usimchulie mwanangu. Kichwa utavunjika wewe.
Utaenda kumuumiza tena. Lala hapo, mimi naondoka.
Unajua watanipasua kichwa. Wewe chai kuniva hawataki. Wanitilia midawa tu.
Naitwa Lisa kama
Kuna shughuli namalizia.
Haya, nakuja muda si mrefu kuandalia chai. Ndio yule. Kumbe mwenyewe unajua. Hapa mimi. Kumbe nalijua hilo.
Hai, shughuli mimi wa kijijini.
Yule amekuja nao ukajitoa ukafungua mteja wako. Hatuwepo hapa.
Wewe kitu swali.
Nakujua.
Niachie mimi.
Wewe gezi, ngoja mimi niende zangu. Bye.
Hata
Nifungulie kwa kwenda. Sielewi. Hadi huko wamebeba.
Hamna kitu. Wameacha hivi tu.
Mikungu ya ndizi wamebeba. Umebakia mmoja tu. Unaona hadi hapa tangu tulikuwa hapa jinsi wamebeba wameacha nne.
Hapa kweupe. Hapa yani
Hata bora angebeba vyote tu wameacha hivi tunafanya nini?
hapa Babu Swedi akija hapa ninapomjua.
Mpaka atajua ni sisi. Si unaona mpaka huko hamna kitu.
Yaani unaona kwa macho yako ndio hivyo hivyo. Unaona kwa macho yako ndio hivyo hivyo yote. Hamna.
Mimi hata sielewi.
Tayari mshafanya biashara hapa.
Yaani ndio tunafika tunafungua tunakuta hivi.
Ndio maana kauliza tayari mshafanya biashara hapa.
Ndio tunafika hivyo.
Babu sisi hatujauza.
Hata vitu wenyewe nimekuja nako bado sijaviweka.
Sasa mjauza vitu vimeenda.
Sisi hatujui.
Tuelewi.
Watoto msintie wazimu asubuhi asubuhi.
Sababu tusiutie wazimu vipi?
Sasa maogepa ametoka wapi na mikungu hapo siku minne hapo?
Tumekuja ndio kwanza tunafungua geti hamna. Vitu wamebeba, sisi tufanye nini?
Sisi tunafungua ndio tunakuta hivi mkungu umebaki mmoja, sasa tunafanyaje?
Kwa mnataka kuniambia nini? Ya mikungu ilikuwa minne hapa. Na mnajua genge lenyewe tumekopa hela za watu.
Ndio umeachiwa mmoja, si kwa mimi ndio umebaki mmoja. Huo mitatu yote imeondoka.
Kwa sababu marejesho wote tutapeleka na nini? Hizi hela zenyewe za mkopo mnajua wote mnachukua mnaruhusu tu.
Utaenda kukopa kwingine utarudi.
Babu unapoongea hivyo na sisi wenyewe hatuelewi sasa tufanye nini?
Naona watoto mlivyoenda wazimu nyinyi.
Sasa bado
Asmani sasa nani kaiba? Nani kaiba?
sasa mimi najua ndio sisi tumefika. Jua sasa.
Asmani wewe ndio vijana wenzao unawajua hapa mtaani.
Babu sio sisi sasa.
Sasa babu ukituuliza sisi tuelewe unategemea tukujibu nini?
Ndio naulizeni na nyinyi mmehusika.
Yaani babu kila kukicha babu kutofokea, si kila kukicha tunasema
Hatuelewi aliyeiba, sisi wenyewe tunafika kila kitu hamna. Sisi ndio tumeiba.
Ni watoto msimpitie pressure hapo nikaja nikaanguka hapa sasa hivi nikafa.
Wewe anguka
Nasema nataka mikungu yangu ya ndizi hapa irudi.
ah.
Mtaitoa wapi mnitafutie? Na nawataka wewe. Nitakuja nimbadilishe mtu jinsia nyinyi msilete wenda wazimu.
Unamfanya nini?
Nitambadilisha mtu jinsia hapa mtaani. Hata kwa nini unanibia vitu vyangu?
Na ndio wamekufungia keki katafute mtaji.
Nifunge keki wapi Samia hela ya kulipa watu hapa?
Hata kama unafikiri utauza kitu gani urudishe hela ya mkopo wapi?
Ni watoto kijumba chenyewe kile nimeachiwa na watoto wenu. Wakija kukiuza kwa ajili ya mkopo wa watu mimi nitafanyaje? Nataka vitu vyangu nijue nani kachukua.
Sisi hatujui.
Sasa hapa mnataka kuniona mbaya. Na mimi kitu nitakachokifanya Babu Swedi mtamchukia hapa mtaani. Nawaambia kabisa mtamchukia Babu Swedi hapa mtaani na sio kidogo. Sio kama unanielewa vizuri. Nani aliyefanya uhuni huko kwanza? Asumani wewe vijana wenzio ndio unawajua wewe.
Yaani babu mimi hata sikuelewi kabisa, sikuelewi.
Na umbane huyo huyo mwanaume mwingine.
Yaani hata sikuelewi.
Sasa nisikilize. Nitakachokifanya hapa mtaani Babu Swedi mtamjua mbaya. Mtamuona mbaya nawaambieni. Nitakuja niloge mtoto wa mtu vijana watu nitawageuza miguu iende kulia kushoto hapa hivi. Msite watu na wazimu hivi.
Sasa babu unatuambia sisi?
Lazima nizungumze na nyie mweze mkanifanyia uhuni wa namna hii.
Babu sisi
Wewe zungumza na wao
Ili
tunahusika lakini mbona tujumlisha na sisi?
unataka na nini?
Hata babu unalia.
Ah, senga sasa mbisha. Mbisha ndo wazimu. Unanigusa mikungu yangu ya ndizi hivyo.
Babu
Unanigusa nini?
Sasa
Mimi nataka mikungu yangu ya ndizi irudi hapa.
sasa kuiba tu mikungu babu ndio ulie.
Nimekopa hizi hela za watu jamani, nimekopa mimi nitafungwa.
babu unavyotulalamikia sisi tunashindwa cha kufanya, sasa tufanyaje?
Basi babu tutarudisha.
Sasa nisikize, mimi sijakwambieni kwamba mimi ni mchawi. Sijakwambieni toka mmenijua. Mimi ni mchawi na nitamloga mtu hapa.
Ah.
Nitabadilisha kalio za mtu sijui kichwani ndio mtakaponijua hapa mtaani kwamba mimi nani. Na yeyote aliyepo hapa kama amehusika na kitu hapa nisikilize.
Hamna.
Nitabadilisha miguu ikae kwenye mabega ndio mtanijua.
Babu, bora umtafute tu aliyoiba, sio huko. Sasa huko unakwenda, sasa unajisifia kitu gani?
Sasa nisikilizeni kwa makini.
Sasa babu kama
Hapa mimi wasifungui.
Unajisifia kitu gani? Nani watu wa zamani unajisifia uchawi?
Labda mkenyi wenyewe, mimi sifungui hapa.
sasa babu sisi tunaona lako ni sisi ndio tulioiba lakini
Sasa tuna hivi sikai hapo gengeni. Ila nitakachokifanya atakuja kunitafuta aliyechukua vitu vyangu. Siwezi kukaa kwenye hasara kama hii.
tukae hapa sisi tuambie tena sisi ndio tumeiba.
Sasa ufungue tunafanyaje?
Vifungue tena.
Sitaki, sikai kwenye gengeni na sifungui mpaka warudishe ndizi zangu.
Ah, tunafanyaje sasa? Kwa hiyo wanawake kurudisha na hela za watu.
Na mimi nakwambia hivi, Asumani wewe simjui, aliyeiba simjui.
Sasa mimi kwa hiyo mimi nimeshindikana mpaka nimjue.
Subiri. Atakuja kunitafuta huko analia. Mimi siwezi kufungua genge liko namna hii.
Sasa babu unacholia kiwe kitu gani?
Nimetoka shamba kwa matatizo amenibia Wewe mtoto usinifungulie mdomo, nitakulalua na bakola sasa hivi.
Ukilia vitarudi, swali ukilia vinarudi.
Wewe naye wewe unakwenda huko haya.
Sasa ukilia vinarudi
Tijini ndo
Unamjua wewe.
angalau unalia
amenizulumu mashamba yangu, nimekuja hapa bwana nitopuo.
Umekaa naye karibu unamjua. Shauri yako.
Sifungui genge hiyo.
Babu sasa mbona unaondoka?
Na narudi nyumbani, ngoja mimi naenda kushinda njaa, naenda kufunga kwa ajili ya waloniibia. Kwenda wazimu, mwezi mkanifilisi namna hii. Pia ni nani serikali ya mtaa lazima niende kule kwa mwenyekiti.
Nani?
Au nizishirikishe upuzi wanaonifanyia kwa nani nani? Kila siku anakuja kunigongea kule mimi nalipa hela, wao wanalinda nini? Mpaka mikungu yangu minne na vitu vya hapo wamechukua. Nini?
wameiba si ilikuwa minne.
Wanalinda nini? Mpaka naibiwa mimi mzee wa watu.
Ah, babu bwana. Babu basi, mimi nimechoka.
Serikali ya mtaa utanijua.
Epi.
Serikali ya mtaa na vile utanijua.
Mimi nimechoka bwana, anatufokea fokea tumemwambia.
Choka, wewe si ndio umeiba? Choka hivyo hivyo. Mwenda wazimu wewe. Nimwambia kabisa sifungue hapo gengeni. Kwenda wazimu. Namwambia hivi kama mtaki kuzana niacheni wamalizie na hivyo. Siwezi kuuza ujinga huo.
Hata wewe unaondoka genge na baki nani hapa kwenye genge?
Wacheni. Alichukua vitu vyangu nani?
Unamjua?
Mwacheni wewe achukue na hivyo.
Sasa tumjui, unamwachia nani hapa babu lakini?
Mtajua wenyewe sikai gengeni nishawaambia.
Bwana mwache bwana. Maana babu naye ndo yaani ndo zake.
Na msiponiambia walioiba hapa na nyie kula hamna.
Kila siku yeye kutopokea pokea.
Naona sema utakuja kuiba na hivyo sawa, mimi naenda nyumbani.
Sasa kwa nini wewe mtu mwenyewe?
Baki mwenyewe ukatafute na wawezi wenzio. Mimi nahisi wewe mmeshirikiana na mimi naondoka naenda nyumbani kwa babu.
Yaani vitu vya kulisi mwanaume anakuja kulisi mwanamke. Yaani bora mimi ndo ningilisi tabia ya babu anakuja kulisi yeye. Sasa mimi nafanya nini? Ah. Na mimi nashindwa.
Karibu mzee wangu.
Asante mjukuu.
Habari za nyumbani?
Salama kabisa lakini sio salama.
Karibu. Pole sana. Karibu kijana.
Ah, asante sana.
Ehe, nasikilize.
Mwenyekiti, sasa tumekuja tuna shida.
Ndio.
Kuna matatizo yametokea huko kwenye biashara zetu na babu yangu
Okay, wapi?
huko mtaani kwetu.
Wewe mzungumza vizuri wewe.
Nani?
Toa maelezo yaliyokamilika, unajua uma nini? Au hujui kilichotokea?
Mnakaa maeneo gani?
Mtaani kwetu. Tunakaa
Mama sikiza nikwambia tena na mwenda wazimu. Mimi pale gengeni kwangu nimeibiwa. Nina kigenge changu hapo Mikoroshini, watu wamenifika usiku mzima, unakuta bidhaa hamna hata moja.
Ah, pole sana. Umeibiwa?
Wamebeba mikungu ya ndizi, wamebeba machungwa, wamebeba nazi zangu zote wametoa hapo.
Mzee, sikiliza, twende taratibu. Labda nyinyi mnaishi maeneo gani? Tukio limetokea.
Hapo Mikoroshini hapo.
Mjomba wenu mnamtambua?
Mjumbe anaita nani huyu? Nani? Nani huyu anamuita? Mzee Asmani. Hapo hivi Mikoroshini.
Ah. Sasa inabidi tudili na huyo mzee Athumani
Tudeli wakati mikungu yangu tayari ishaondoka mama. Mimi sijui na hilo ndio lilileta tena afadhali magusa hapo hapo. Mama mimi hao nawatafuta.
sasa, msikilize babu.
Hakuna usiniambie usikize mikungu hamna kule.
Tumekuja serikalini babu, tuko serikalini sasa, taratibu taratibu muelezee.
Wewe unitania Kwa serikalini watakujua kama nimeibiwa.
Tumekuja serikalini babu.
labda niwaeleze tu, babu lazima awe na hasira kwa sababu tayari ameshapoteza mali zake.
Tena usiniletee wewe.
Kiutaratibu itabidi tuulizie ulinzi shirikishi gani aliyokuwepo katika maeneo hayo, lakini kwa kuwa babu ana pressure, wewe kijana, nitakuandikia karatasi kiutaratibu ili uweze kwenda polisi.
Kama ni kuwakamata ulinzi shirikishi nikabidhi mwenyewe.
Kijana,
Nipe tu majina yao na picha zao. Na wafuata mwenyewe, hakuna cha polisi wala nini.
Babu msikilize.
Na wataka mwenyewe. Unionyeshe.
Babu sikiliza kwanza.
Hapo ndio nilikuwa nawataka watu na nawatafuta sana.
ni hivi kijana, mimi nitakuandikia barua ili kusudi uende polisi. Ukishafika polisi, wao watakupa polisi ili muweze kwenda kuwakamata wale vijana. Na kwa sababu orodha ya ulinzi shirikishi tunayo na orodha ya wajumbe tunao, basi itakuwa ni rahisi ni nani waliokuwepo katika kulinda siku hiyo ya jana usiku na kwa nini hiyo sehemu imeibiwa. Na msiwe na wasiwasi.
Mama nauma. Mimi watu nimekopa mama.
Ni kweli kabisa,
Nimekopa mkopo wa watu na niko kwenye marejesho saizi. Sijui ndio waliba nini wamebeba kila kitu.
ni kweli kabisa. Sawa baba, lakini katika hali ya sasa hivi kila kitu kitaenda vizuri tu. Kijana atakusaidia. Huyu si mjukuu wako?
Huyu mzembe huyu.
Huyu ni mjukuu wako. Kijana, mimi naomba tuchukue utaratibu wa kisheria zaidi ambao utamsaidia mzee pamoja na mimi. Hapa nitakuandikia karatasi ya kwenda kituoni ili muweze mkaripoti hili swala na pia kupewa polisi kwa ajili ya kwenda kukamata hao watu.
Sawa sawa.
Sawa eh? Na endapo mtakuwa mmeshindwa au kuna chochote kimetokea, sababu ana hasira sana, basi nitakupigia simu hii, karatasi na namba za simu hii. Sawa eh? Akijaribika kitu sisi tutasaidiana nyinyi bega kwa bega na babu, bila wasiwasi na wala bila shaka utapata haki zako.
Haina tatizo. Ila mimi nihakikishe tunapata vitu vyangu.
Sawa mzee wangu, watapatikana, watapatikana.
Vikishindikana nakuja kukaa serikali ya mtaa. Kumbuka mama, hizo hela nimekopa za mkopo hizo.
Babu umeona umeeleweka.
Kweli kabisa, pole sana, pole sana. Kwa hiyo ngoja niwaandikie hii karatasi ili muweze kwenda kituo cha polisi.
Amekuelewa.
Sawa eh?
Asante. Nashukuru.
Jina lako nani?
Tuona nizao kabisa.
Babu Swedi, Babu Swedi,
Mimi naitwa Babu Swedi.
Babu Swedi.
Babu Swedi.
Babu Swedi.
Jina kamili Babu Swedi Loloni Swedi.
Babu Swedi Ramadhani.
Ah. Mfanya biashara eh?
Ndio na kigenge changu hapo Mikoroshini.
Namba yako ya simu?
Simu nimetoa wapi na wewe hata kunitia wazimu?
Umesema mjomba wako ni anaitwa Athumani?
Mzee Asmani.
Sawa. Hapo kituo cha polisi nitampa mkuu wa kituo. Nitampa mkuu wa kituo, yeye atawapa polisi wawili.
Sisi tunashukuru sana bwana Mungu. Tunashukuru.
Babu, pole sana, lakini kila kitu kinawezekana eh?
Ndio. Nashukuru mama. Nitashukuru kwa msaada wako sana mama.
Tutakusaidia, tutakusaidia.
Haina tatizo. Asante mama.
Karibuni.
Hilo jicho kwema wewe?
Mbona nitafuta nini sasa? Nini sasa?
Sasa ukali bwana mzee wangu na wewe. Ah, kwa mimi nimekosea nini?
Hivi wewe kijana unatafuta nini?
Eh?
Jiheshimu, weka karanga hiyo.
Nalipia mwenyewe.
Sitaki usiuzi. Weka hapo. Unaona kicha nimekwambia natafuta wateja mimi.
Unaweka nini sasa? Sikia juu.
Nimekwambia hivi siuzi na sitaki.
Mimi najua utani. Wewe tukae tuongee kidogo mzee wangu.
Nataniana mimi na uko na wewe.
Alafu unajua mimi nakuelewa sana mzee wangu.
Hivi unatafuta nini?
Mimi nakuelewa kinoma.
Nakuuliza unataka nini kwangu? Unachokitaka kwangu hapo sasa nini?
Kuona kaza.
Umesababisha kule nimefukuzwa kijiweni kwa sababu yako. Nimekuja hapa naona nifuatilia.
Hivi kuna umefukuzwa?
Unataka roho yangu? Yanakuhusu nini? Sasa nimefika hapa tena unanifuatilia. Unataka roho yangu?
Yaani nimekutoa sehemu pazuri nimekuleta hapa bado.
Wewe ndio umenitoa. Wewe umesababisha kule mimi nimefukuzwa kwenye kijiwe kwa sababu ya upuuzi wako. Na huku tena umenifuata. Kule umenipa notes kwenye eneo la watu kwa sababu yako.
Mzee wangu.
Wewe siku ile mimi umenifanya umeniunganisha kama Radio Tanzania siku ile.
Ah, basi unasema unataka shilingi ngapi mimi nikulipe?
Nakashangaa hapo mambo mimi nataka hela mimi.
Shilingi ngapi?
Sitaki urafiki na watoto wa puuzi puuzi kama nyie. Mimi sitaki shilingi 10 yako.
Au unatafuta nini hapa? Unachona vitu vitu. Wewe ushakuwa babu.
Sitaki hata shilingi 10 yako.
Sikia,
Wewe ndio tuheshimiane mtoto. Tena unitokea hapa.
ushakuwa babu yangu bwana. Tuache mambo mengine hayo. Tuyasahau ya nyuma aliyopita.
Wewe una wazazi? Una wazazi? Nakwambia hivi nimefukuzwa kule kwa sababu yako. Na umaskini unanitafutia mimi eh?
Sikia hadi mimi.
Niwe na babu yako mimi na mjukuu mwenda wazimu kama wewe. Hivyo unachotafuta katika maisha yangu nini?
Sema unataka tutakubadilishia miwani.
Sitaki chochote nimekwambia. Sitaki chochote.
Unataka nini?
Sitaki chochote.
Acha utani bwana mzee.
Sitaki wewe, sitaki hela zako, sitaki chochote kutoka kwako. Nenda niache na maisha yangu.
Sikia mzee wangu.
Sisikii na wewe sitaki.
Tuache masiara, sio sikia.
Unaongea na mimi nini? Nini unaongea na mimi?
Tuongee vizuri. Mimi nakujua.
Wewe naomba unyanyuke hapa, toka hapa. Hicho kibanda hujajenga wewe.
Ha?
Wewe baba, naenda kuvunja vunja vioo vyako vya gari hivi kama ulijua kama mimi na masiala.
Kumbe uko serious?
Nitavunja hivyo vioo vya gari.
Hem, nenda kajaribu. Jiangalie pe.
Na nakutaka kwa mfano.
Hiyo miwani yako nitakubadilishia mwaka huu.
Unabadilisha ulinua wewe unajua niko toi.
Bora pe.
Hivyo una Babu Swedi unamjua vizuri au unamsikia?
Unafikiri maokoto lile?
Kwa umekuja kunitambia hapa eh?
Utaishana kisendo zako hizo hizo.
Sawa baba nenda.
Eh.
Wende sana magari yenu.
Eh.
Yes matajiri. Nenda baba. Wewe tuheshimiane usinisogelee mimi sina kukuona wewe mtoto. Tena sitaki mazoea ukome.
Kumbe uko serious?
Nitakupiga mkapelo mpaka uangukie ukuone kama mimi sina nani. Nitole hapa nitakumwagia vumbi la lengo lako japo usiniguse guse. Wewe tena kama babu yako. Mimi nakuona nenda zako na mfukuza wateja karibu mwana.
Wewe kijana wangu bwana.
Za kwako. Unaona hadi mteja kama kusalimia kwa ajili yako. Mtole suruali yako hapa tu. Mazoea sitaki na wewe.
Wewe mzee, usione tena.
Umesababisha nimefukuzwa kuruka sana kwa.
Fuata huko sio kanipata.
Tena nizoe uone. Sitaki mazoea na wewe. Mchawi mkubwa wewe.
Mwanga wewe, mimi na nani mwanga?
Mtoto sijui nimfanye nini huyo.
Oh! Babu Swedi.
Mtoto laana huyo eh.
Babu Swedi.
Sawa Mzweni.
Babu Swedi.
Sawa Babu Swedi. Sina nenda. Babu Swedi. Cha wewe. Babu Swedi, sasa bibi yako suja na umuita babu yako na Babu Swedi kama la. Nenda nzako huko. Gari lenyewe ile umekopa mwenda wazimu wewe. Babu Swedi. Kama la Babu Swedi mwambie babu yako aitwe Babu Swedi. Babu Swedi.
Kijana nikapika.
Asmani.
Ndio maana nanuka vumbi. Wewe jana umepika nani?
Sababu mimi ndo nilopika.
Kumbe nani?
Sasa anayepikaga hapo mjui? Pika babu.
Hii inakutosha mwenyewe.
Wewe nimepika mimi?
Puzi. Kupika tena nanuka vumbi.
Babu hapa anayepika hapo mjui?
Kuona ndani ya mimi.
Babu mimi leo toka asubuhi kaniambia anipokee. Mimi sijaingia jikoni toka asubuhi.
Ile adhabu ya ndazi moja la kwako. Mandazi yote haya mimi nichukue moja kusema.
Msogeze yako. Hapo namna nunua miandazi mingi. Wenyewe watoto wawili tunakula maandazi yote.
Hasa kama babu unalilia mandazi basi mimi nakula ubwabwa.
Wewe, rudisha. Rudisha sana hapo. Rudisha. Mpuzi wewe. Nipe kijiko changu. Wewe unajua wewe ulikotoka huko? Kula ni maandazi yenu haya. Mimi nakula maandazi, mimi nakula maandazi umenitokea. Wewe mwenyewe.
Na tunakula wote.
Babu tule wote ubwabwa.
Ule na nani?
Sasa vyote ule wewe.
Babu.
Wewe, kama wewe unataka mtoto.
Babu
Wewe unajua kuku ilikotoka?
Ngea hata kidogo nyama.
na mimi naomba kuku.
Hamna anayekula nyama. Wewe ndio. Unaona watoto mlizua na nidhamu nyie? Nyakula na nimetia sumu.
Kachukua wewe.
Nimetia.
Tutakufa wote.
Unakufa na nani?
Na wewe umekula.
Unakishani? Kule ni miandazi yenu.
Mandazi na sisi hatutaki, na sisi tunataka ubwabwa na kuku.
Mtoto nini? Mnataka kunikondesha nyie.
Wewe ule vizuri peke yako kwa kuwa sisi ni
Na msinisemeshe.
Alafu nyie mimi nakasuna nini?
Babu yeye anakutosha.
Inatosha nini?
Kiasi gani?
Mtinchekecheke.
Chukua nini?
Mna kesi na nini? Ndio mtu anaweza ula ugali nani kautupa pale?
Kiasi gani?
Naulize msole macho.
Babu, sisi ugali wa jana wote tumemaliza.
We.
Ametupa ugali, ametupa ugali nani?
Mmekula mmebakiza mmeenda kutupa kule.
Ugali umeona sisi tu kule ndio tumetupa, majirani hawali.
Ugali wangu mimi naujua.
Wapangaji wako hawapiki.
Ugali wangu naujua. Ule ugali umetoka ndani kwetu.
Wewe unga wako ndani umekalama.
Wewe mtoto usinibishie, mimi naelewa ninachokizungumza.
Hamna alotupa ugali, si ugali tumemaliza jana. Waulize wapangaji wako.
Ugali wangu naujua ule kwangu ule. Sasa mtausikia kwenye bomba wa ugali. Mwendo wazimu nini?
Utatununulia tu, sina wewe tena.
Na kuleni hayo mandazi mpaka myamalize.
Sasa hataki tena. Ah, ngoja tutoe maandazi.
Toa. Mtoto kuku unapeka wapi?
Maana tutoe.
Ametumia tutoe mandazi.
Yao.
Mimi naambia kuku ina sumu.
Shika. Shika huku.
Ngoja. Sasa unanikatia kuku wa kwako?
Kaje unamwona?
Shika hivi.
Wewe si unampa. Ah, sio. Hataki.
Babu, sasa tunataka.
Nipe tu.
Shika, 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 hamna shida.
Sitaki tena, sitaki. Tokeni, tokeni mandazi yenu, sitaki.
Shika. Shika. Shika tuone utaona achukua.
Upuuzi nini?
Hebu niache na hiyo hiyo. Ila ya mwenye huruma babu.
Sasa nisikizeni kwa makini. Kwa leo tunaenda kijiweni kule. Na viatu mlundo kule unataka tukashona.
Babu kashaanza.
Sio kashona unataka
Sasa unajua mimi nataka kufanya nini? Mtu hata hujamwambia unamwambia tu tunaenda. Mtu hujamuuliza unamwambia tu tunaenda kijiweni.
wewe unakula hiyo ile umetoa. Kazi mnanunua mandazi wewe, naenda kijiweni. Kuna viatu vingi kule tunataka tukashona. Tunatoka tunaenda kushona wote.
Afadhali hata mwende mnatunza Unanipigia makelele tu hapa.
Nani na siendi? Hapa hapa nakaa.
Umegaili tena?
Siendi.
Tena.
Mmenipikia chai na vumbi. Angekuwa mke wangu angenifanyia hivi.
Sio mjukuu wako.
Bibi yenu angekuwa hapa mngenifanyia hivi.
Mbona kunywa chai? Ina vumbi si uwache.
Furaha hizo leo. Leo kafurahi, si unaona mwenyewe. Yaani akifurahi utamwona. Maneno.
Bibi yenu. Maneno mengi.
Hapa kweli umenipatia.
Alafu baada ya siku mbili bibi yenu simtaki.
Ngoja mguu. Ndio vizuri. Pole sana.
Wewe Babu Swedi! Wewe Babu Swedi! Babu Swedi wewe babu. Wewe Babu Swedi!
Kuna nini lakini? Eti Kasmani. Ampatwa na nini kwani?
Eh?
Ampatwa na nini?
Yaani huyu kwa kijiweni akaenda kuomba dei wake pikipiki. Sasa mimi nimekaa pale kijiweni namsubiri arudi na mimi niende nikamchukua abiria. Sasa huyu unashangaa naambiwa kule bwana ndugu yako kule kapata ajali, naenda kuangalia ndo nakuta hivyo mguu umeng'ena.
Sasa na imekuwaje mpaka umeanguka? Babu!
Eh?
Babu fanya haraka basi.
Aha, kumekucha tena.
Ah, njoo muone bwana mjukuu wako.
Nini? Mtoto nyie mwaka huu mtaniua kwa pressure.
Jikaze basi.
Mtaniua kwa pressure. Kuna nini tena?
Sasa kwani imekuwaje?
Nini kinachoendelea hapa? Mnanipigia kelele nimetoka ndani, niambie kuna nini kinaendelea? Sinaulizeni nini?
Ajali ya bodaboda.
Alikuwa anaendesha boda boda huyu?
Eh.
Asmani umekuaje? Umekuaje wewe? Sasa ndio ulikuwa unatafuta, si ndio? Wewe nishakukataza nini kuhusiana na masuala ya pikipiki? Nini wewe mtoto unataka kunichezesha sasa pikipiki nishakwambiaje? Sasa unajifanya sijui Jackie Chan sijui nani mnaruka ruka na pikipiki ndio uko unaitafuta. Mmemleta hapa nini kinaendelea? Mrudishe alikopatia ajali.
Sasa babu maneno gani hayo?
Alafu mwatafute traffic wapime pale. Nasema hivi, toeni mzigo wenu sitaki.
Maneno gani hayo na huyo anaenda wapi?
Sipokei. Washenzi nyinyi. Wewe unaenda kuendesha pikipiki nani kakwambia? Nishakukataza mara ngapi? Nani nini? Ana shilingi ngapi? Msachi kwanza huyo. Msachi. Fanya haraka mnionyeshe.
Hana hela.
Sasa ana hela mimi namfanyaje? Ana hela mimi namfanyaje? Naomba mumchukue kama alivyo, peleka huko. Sasa mimi sina hela za kuchezea. Hela za nini za kula mimi sina. Mna kichaa?
Lakini babu si niingie ndani, niingie naye ndani
Sitaki kusumbuliwa.
Hii hapa, hii hapa.
mimi nika.
1000 vizuri. Sasa naomba beba 1000 na yeye peleka kule alikopatia ajali. Mwambieni traffic aje apime ampeleke hospitali. Msiletewe ndawazimu.
Sasa babu ampeleke kule, ampeleke wapi?
Tena Asumani wewe. Pumbavu tena msite. Tokeni. Sasa pumbavu. Wewe mara ngapi unaona umevunja fimbo yangu? Sasa yaani wewe mtoe hapa.
Sasa babu simpige basi.
Nenda na fimbo yangu naitaka. Nasema hivi fimbo yangu mpumbavu. Nataka fimbo yangu nunulie.
Mwache.
Sitaki kueleza chochote. Mwenda wazimu.
Sasa babu nataka aende wapi?
Fimbo yangu naitaka. Fimbo yangu naitaka. Nimesema bebeni mpeleke kule.
Mimi namleta ndani.
Nataka fimbo yangu nimewambia.
Ndani. Huyo yule babu mimi nimbebe wapi naona kuambia tumpeleke ndani.
Twende bwana wewe, atapoa.
Eh? Babu huyo. Naondoka wapi?
Jishu lenyewe zito.
Hello? Safi, safi vipi? Yeah, okay. Nani mwenzangu? Ah, okay. Ah, sijaangalia namba. Niambie. Yeah, nimefika muda si mrefu. Nakusubiria, mbona kimya? Tuliongea kitu gani? Nakuja kupokea wewe. Okay, basi. Unajua mimi hapa sina muda mwingi sana kukaa. Kwa hiyo nakusubiria kama dakika 5 au sawa. Sikia nikwambie, mimi kazi yangu naiamini, alafu na miaka 10 sasa hivi niko kwenye kazi yangu. Kisha kuangusha hata siku moja. I'm a strong woman, naamini kitu gani nachofanya. Kwa hiyo mwambie tu afike next time. Sawa. Poa, sawa.
Babu shikao.
Ah, malaba mjukuu jambo.
Jambo, nimefuata viatu vyangu.
Ah, ndo mwenyewe.
Eh.
Basi dakika moja nakupatia.
Babu Swedi. Unaniambiaje?
Namaliza ni kwa sio na hapo tu hizo zote nishamaliza na hapo sasa.
Unamalizia? Tangu asubuhi nimekuwa tangu asubuhi viatu vyangu au?
Dakika moja tu nakupatia mjukuu wangu.
Sasa ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unafanyaje?
Ah bwana mtoto ndake nazo bwana. Sina nakwambia namaliza sasa hivi.
Sio razi, lazima. Sasa tangu asubuhi mimi nakwenda viatu vyangu kuja shona. Mimi kwa viatu vyangu mimi niende.
Nakimalizia hapo kuifunga ni kwa sababu kifunga nyuzi tu.
Babu Swedi, mimi kwa viatu vyangu niondoke mimi niende bana.
Kwani kuna tatizo gani na wewe? Nimekwambia dakika moja namalizia, kama unaweza songa shona mwenyewe.
Dakika moja uko unafanyaje? Wewe ulikuwa unafanyaje niende bana?
Wewe mtoto ndake nazo ujunge vile tano.
Sasa tangu asubuhi uko unafanya nini?
Unajua sana songa shona mwenyewe nyumbani kwako. Wewe kushona kwako unajua. Unibana ndio unanyanyasa kisa shilingi 500. Basi kashone mwenyewe na sishoni tena.
Vangu mimi niende babu.
Shika na mada wako. Sishoni sasa hivi.
Sasa bako nipe langu, sasa utachelewa.
Sasa wewe nenda zako. Kama wewe unasonga shona kwako.
Fungua wewe.
Wewe unachukua na mimi, wewe unajua kazi naifanya hapo.
Hizo juu kushona viatu ungesema mapema.
Hebu nenda zako kwa sijui kanileta balaa lako hapo. Unaletea wewe unajua nini?
Ah ya.
Wewe unajua kushona shona kwako?
Babu Swedi kitu gani?
Wewe unajua? Sijui wewe ungevileta. Kama ningekuwa sijui ungevileta.
Kama hii.
Wewe una kichaa eh? Nenda zako viatu vyenyewe wewe haya hapa unasema viatu. Una kichaa mwenda wazimu wewe. Tena ukome na nisikuone hapo kijiweni kwangu. Ukituma viatu napeleka hiyo, usiletee mwenda wazimu mimi hapa. Na ungekuwa na viatu vya namna hiyo ungefanya. Watu wameleta viatu vyao vya maana hapa na wanashonia sasa hivi hapo unaleta nani yako hapa. Una kichaa kweli wewe. Shanipotezea na nani yangu? Sindano si kwa.
Kinachokula zalaza nini?
Nimechoka.
Umechosha na nini?
Kwani babu kazi mimi ninazofanya toka asubuhi?
Kwa kama una kazi unaweza kuchukua hata makoti yangu ukanivulia hapa.
Yaani nakwambia nimechoka na mimi chukua makoti nifue.
Wewe usije ukanitia zimu wewe ushakufanya fanya nani nani puzi wako.
Tayari ndio.
Unasemaje wewe?
Tayari.
Usije kunitia zimu wewe mtoto wewe. Ah, leo siku ya tatu basi muone mjukuu wangu yuko wapi? Naongea na wewe. Asmani yuko wapi?
Yaani wewe leo kumkumbuka Asmani.
Asmani yuko wapi siku ya tatu leo msimuoni hapa? Wewe unataka nimuulize nani? Nikuulize wewe sina kuona?
Wewe si aliumia hapa katoka huko kakimbizwa mkeke mkeke na pikipiki. Babu msaidie, simtaki mimi sio mjukuu wangu, simjui, si wewe.
Nimekuuliza Asmani yuko wapi? Asmani mjukuu wangu ndio, kwani mjukuu wako wewe? Yuko wapi Asmani?
Sijui aliko.
Wewe mtoto wewe.
Babu mimi nimekwambia Asmani sijui aliko, kama uliona ni muhimu kwako kwa nini usingemsaidia toka siku ile?
Wewe mtoto una nini wewe? Patakuwa bariki hapa nyumbani kwanza leo kama nisipojua Asmani yuko wapi. Patakuwa panunuliki chochote hapa.
Sasa sikwambia Asmani alipo. Sijui aliko, nakula nitakula.
Utakula nini?
Kwani wewe unatununulia nini? Chochote utakachotaka utakula.
Sinunui chochote mpaka nimjue Asmani yuko wapi.
Mimi sijui. Shani?
Basi mjukuu wangu, zile tulikuwa ni hasira tu, niambie. Kakako yuko wapi? Hasira tu zinanisumbua. Mimi sina tatizo naye kabisa. Mimi mzazi, yule mzazi mtoto wangu yule. Yule mjukuu wangu ndio kidume wangu yule. Sasa sina tatizo, wewe kula utakula chochote utakachotaka mjukuu wangu.
Mzazi gani una utabu
Unajua ile sio tatizo dogo lile unajua.
na uchungu na watoto wako?
Basi wameisha na wewe. Niambie kwanza Asmani yuko wapi? Sasa unacheka nini? Bana hasira unajua hasira zinipanda.
Unajifanyaga una hasira wakati unawapenda wajukuu wako.
Hebu niambie kwanza Asmani yuko wapi?
Yuko ndani.
Anaendeleaje kwanza?
Anaendelea
Alikunywa dawa gani? Sasa unacheka nini nakuuliza na wewe?
vizuri. Babu bwana.
Alikunywa dawa gani?
Hivi kwamba unajifanyaga una hasira eh?
Hasira tu. Unajua mwingine naye sio mambo ya kitoto. Hivi mimi nina uchungu mjukuu wangu yule.
Nilimpa dawa ya kutuliza maumivu.
Maskini wa Mungu, sio mguu utakuwa umeumia kiasi gani?
Hamna, sasa hivi anaendelea vizuri kidogo.
Eti? Hadi nguvu zimeniishia.
Naendelea vibaya. Alafu mimi kunipiga piga nikiwa nimelala sitaki.
Sasa wewe mimi nina uchungu. Unajua Asmani yule ndo kidume wangu mimi.
Basi nishakwambia yuko ndani.
Ah, wewe nenda kanitibe. Unajisikiaje?
Mungu anasaidia.
Kuna dawa gani kwa
Hamna.
sasa utaishije na mguu wakati unajua kabisa umeumia?
Sister tu alikuwa alinikanda kanda.
Na ameenda wapi dada?
Atoka kidogo.
Ulivunjika uliteguka tu mguu. Mbona unataka kunichanganya? Mjikaze wewe si mwanaume. Sio kwa kuna fahamu unategemea mimi utafanyaje? Wewe jikaze wewe mwanaume bwana. Jaribu kutulia, mimi nipo hapa babu yako. Mimi nitakusaidia kila kitu. Sio nakwenda kudandia dandia mimi pikipiki. Hem, sogeza mguu kwanza. Sogeza uweke kwenye miguu yangu hapo. Sogeza bwana. Kaa vizuri. Leta leta leta. Taratibu bwana, nyonyoshe uweke miguuni. Sasa unadhani nisipokusaidia utafanyaje?
Babu nauma.
Jikaze wewe mwanaume nikwambie. Nitakutia mbao wewe. Mbona kubembeleza afu naita ndo wazima. Ah, sogea. Taratibu jikaze. Tulia ni kunyosha nyosha hivi nani? Hii chakwambia hii utakuja kuvunjwa mguu mjukuu wangu. Utavunjwa mguu mpikipiki sio mizuri. Na mimi sitaki kuona tena unaondoka mpiki. Ukifa sasa hizi mimi nitafanya nini? Wewe ndo kidume wangu mwenyewe ulibaki hapa. Tulia wewe. Mimi nakwambia vumilia. Kama amekwenda basi natakuwa utafute dawa. Kaenda wapi dada yako kwanza? Amekaa wapi? Siku nitavunjika mguu sasa hivi mimi nibaki mpweke. Wewe unadhani hivi hivi vizuri watu wapendi hivi. Wewe Asmani vipi? Hem jikaze. Tulia acha kulialia. Maskini. Hem tulia jikaze bwana. Wewe unataka upone. Umeelewa? Unataka upone sasa hivi tuendeleze na maisha yetu. Maisha yenyewe magumu hayo. Ukijidekeza dekeza unajua utafanyaje? Hem jitahidi kidogo. Pole sana mjukuu wangu. Pole. Mungu atasaidia utapona tu. Utapona acha kulia. Umeelewa baba? Utapona babangu, utapona, utapona mjukuu wangu.
Sude. I say. Hii kazi naona kama inakuwa ngumu, itabidi uniongezee muda kidogo. Hii kazi imekuwa ngumu kidogo, itabidi uniongezee muda. Sawa. Nimekuelewa.
Osman. Nazungumza nawe. Sasa wewe utaugua hivi mpaka lini wewe? Eh? Nazungumza nawe utaugua hivi mpaka lini? Nakuuliza utaugua hivi mpaka lini? Maana naona unaolewa mguu kama mwali saizi. Nishakwambia upone, sasa hivi hali ngumu hapa ndani mambo yako sina hata mia. Mimi mwenyewe naumwa. Kule kijiweni akifungulia hatuna ile inayoingia. Wewe unakuwa unaguza guza mguu tu. Kwani usipone? Eh?
Bado nauma babu.
Unauma wapi? Pona pikipiki ukaendesha pikipiki ukoleta hela nyumbani. Wewe sasa hivi ule pikipiki wenyewe walete chochote hapa nyumbani. Afona unazidi kuguza guza mguu wako. Unategemea dawa yenyewe maisha utakunywa nini? Pona wa mguu haraka, nimekwambia upone ili kusudi uende ukalete hela. Wewe mimi nimekaa hapa, dada yako ananitegemea. Wewe mwenyewe umekaa hapo unaugua ugua unanitegemea. Wewe mwanaume nyanyuka. Watu wanafanya kazi hawana hata miguu. Wewe unao bado una maumivu kidogo tu. Wewe si mwanaume wewe.
Babu mguu unaniuma babu, nikwambiaje babu nielewe.
Unauma maswani, acha ujinga wewe. Nyanyuka, pikipiki kaende sokoni kwenye pikipiki ukayu. Wewe kaa kwenye pikipiki upakie abiria uende ukalete hela. Unategemea utajiuguza hapo mpaka lini?
Babu jaribu kunionea huruma babu.
Asumani nimeshakwambia hivi mimi maisha nimechoka haya. Mimi mwenyewe naumwa tena dawa hapa sipati. Mimi nimekaa, wewe naye unakaa. Mguu wewe mwanaume huu mguu tu. Nyanyuka nenda kapambane.
Babu siwezi babu.
Sasa na utaweza nakwambia. Na utaweza, na kama utaweza mimi hapa sifanyi chochote, sinyanyuki hapa. Kama unakufa na mimi nife hapa. Mimi nikatafute pesa kisa mguu. Wewe mikono mizima. Mguu mwingine si mzima huu. Yote sura yako si nzima. Kapanda pikipiki uendeshe ubebe abiria tupate hela. Unataka kunitia wazimu saizi. Mimi nitakukuza mpaka ni dadako mwenyewe aingize shilingi 10 humu ndani. Kakaa tu hapo. Yuko wapi kwanza? Kaenda wapi dadako?
Babu mimi sijui yani babu kila ukija babu mimi unanionea tu babu, yani unaniambia tu babu.
Nyie mshakula kwanza? Ushakula wewe? Umekula na kuuliza?
Sijala.
Unaona sasa? Sasa ujana utakula nini? Hapo ungekuwa ndio umebeba hata vitu viwili hapo ungekuwa tena 5,000 hapa nyumbani. Hamna chochote hapo. Na mimi mwenyewe sina shilingi 10 hapa ndani. Sasa wewe kaa suja, kaa hivyo hivyo. Na una shilingi 1000 tu nenda kunywa maziwa kule na kahawa. Unaita upuuzi mimi. Nyanyuka mguu udekeze. Kaa hapo kama unadhani kukaa hapo la. Na mimi nakwambia sikupi hata shilingi 10. Nyanyuka ukasaidia kutafuta hela. Kama kidogo tu unakuwa unajilegeza legeza mtoto wa kiume wewe. Una wazimu wewe. Hivi suli inatoka hapa ndani. Wewe si ulikuwa unapanda hivi viatu?
Hapo hapo ya nani yake?
Nimetafuta toka asubuhi kiatu mwenyewe nakitafuta sijaona soli. Wewe unasema hapo wapi?
Umo kwa nani hamna?
Hamna kitu huko. Siona kitu. Sasa tutafanyaje hapo? Na mwenyewe mtata kweli? Mtata kama nini? Hapa tutakuja tuvurugane tena.
Angalia angalia hapo kwa chini.
Tena basi, ngoja niendelee na hii kazi. Lakini mwenye nacho yule naye fundi mbovu kweli.
Watu watata.
Acha. Ndugu wangu hapa lazima tuwe makini. Na sivyo hapa tutalala njaa na watu hawana huruma hata kidogo. Genge langu amenifanyia upuuzi kule. Sina mnao kabisa.
Ndio watu bwana, si unajua binadamu kazi.
Binadamu sokwe sio binadamu kazi. Binadamu sokwe.
Ila babu, mimi na ushauri mmoja.
Sharia.
Wewe babu yani ungefanya upunguze ukali. Maana unajua babu, yani babu umekuwa mkali sana. Unajua kule kijiji cha kwanza kule tumefukuzwa kwa ajili ya ukali wako. Na hata kuibiwa naye itakuwa hivyo kwa ajili ya ukali wako.
Bosi wengine unaona hapa kuna mzee anaendelea pasipokuwa kama mimi. Tatizo mimi asili yangu ya jeshi. Wanajeshi tulikuwa tuna upole pole sisi. Lazima uwe ngangari uwe mkali watu
Ila babu umezidi bwana. Yaani wewe umekuwa mkali babu kidogo. Mbona kwa nini usiwe kama wazee wenzio? Nikiwa.
Kwa nini mnadhani hapa mjini nyie hapa mtaani mnaheshimika kwa sababu gani? Babu Swedi ndio anafanya nyewe wajukuu wake mnaheshimika.
Sasa babu wewe ukali haya ukali wako wewe niambie unakuja.
Wewe unadhani hii sio ofisi ya pili inaipa?
Eh?
Wasingenibia mimi ningekuwa.
Babu hii ndio utajiri unazungumzia ndio.
Oh. Hivyo fitna tu mjukuu wangu, usiogope kitu. Fitna na hapa nitapambana sasa hivi. Hapa hiki ni kibanda hiki. Nikitoka hapo najenga grocery hapo. Dada yako atakuja kae kwenye grocery hapo pembeni.
Ah.
Eh.
Sasa hiyo kuhusu grocery.
Asumani mjukuu wangu, kwa maisha lazima uwe na akili. Wewe leo shona viatu lakini kesho utaendesha ndege.
Babu hiyo ndoto za Alnacha hizo unalala unaota umeokota gari. Ndio hiyo.
Unaona ulivyo mwenda wazimu sasa? Mimi nakwambia kabisa.
Ah hilo sawa. Huko. Ah huko babu hapana.
Wewe unajitabilia umaskini?
Yaani hamna sasa unajua sema vibajaji bajaji vibodaboda kama kawaida yangu.
Ndio maana unavunjika miguu. Unataka kuja
Sasa na wanailipuka au wana ndege wanailipuka. Mbona wazungumzi?
kwa mshamba kweli? Shauri lako kana vipaji vyako. Kwanza leo dada yako ashapika chakula.
Yaani hilo sio kwa ndoto zako wewe.
Lazima uwe na malengo. Sio unafanya fanya tu kipuzi puzi.
Hizo ndoto za Alnacha hizo.
Ndoto za niacha za bibi yako.
Yaani wewe unaota umeokota nyumba. Unalala unaota umeokota nyumba ndio hiyo.
Na kwa mfano unaona nakaa kwenye kile kibanda, si ndio? Wewe una akili nakwambia. Na utakufa hivyo na kibajaji.
Eh.
Mbavu kabisa. Watu wanapita penda magari yao hapo, nadhani mimi roho inaniuma. Mimi roho inaniuma na napenda hivyo hivyo.
Sawa, kwani kupenda babu ndio kupata?
Shona viatu huko.
Unaweza ukapenda na bado usipate. Maana unajua
Viatu vingine vinanuka, watu wananuka miguu mpaka wananichosha hapa. Mimi na vingine natamani hata ni vitupe. Vinanuka mpaka nachanganyikiwa. Wewe na bado changamke unitoe hapo na kaa na shanga shanga.
na viatu vingine unapokea bwana. Yaani hata hujui uanzie wapi. Ah.
Wewe mtoto ndakutimua hii biashara yangu.
Uangalie kila sawa hivyo. Ah. Mimi bwana ninapovishika unavishona mwenyewe.
Hiki kiatu kimenipa mafua unajua. Kinanuka balaa.
Yes, it's over.
Sasa hizi kaka.
Sawa, karibu.
Sasa nilikuwa namuulizia yule mzee machachari. Anaongea sana.
Mzee gani?
Yaani mchangafu anavaga miwani fulani hivi.
Babu Swedi.
Eh wala. Huyo huyo Babu Swedi.
King Babu Swedi.
Yeah, King Babu Swedi namtafuta huyo huyo.
Huyo mtu unayemuulizia unamjua lakini?
Ndio maana nikamuulizia.
Hivi unajua kama mwendo kasi ni kiboko ya foleni?
Ndugu yangu, hebu tuachane na masiala bwana.
Sasa huyu na wewe.
Mimi namtaka huyo mzee.
Huyu anayemuulizia ni zaidi ya mwendo kasi.
Maana kama yeye mtu ambaye namfahamu. Namtafuta huyo huyo. Babu Swedi.
Nadhani wewe yaani unachokiongea nadhani ukifahamu kabisa. Uyajui.
Basi tuachane nayo. Na zawadi yake. Nahitaji umpatie.
Alikuagiza
Zawadi yake. Huyo ni mzee wangu sana.
The King.
Yeah. Huyo. Zawadi yake. Samahani hapo. Shehe bwana. Au sio? Ha? Kazi njema.
Haya. Anamjua Babu Swedi huyu. Eti zawadi.
Jambo mjukuu.
Safi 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 safi.
Nimetoka kwenye sura tawa.
Kweli.
Bwana wewe.
Mbona kanteki bwana? Babu Swedi, wewe kichako hiki bwana.
Bwana kitu chako wakati umelisi wewe mwenyewe. Weka hapo.
Hapo.
Ah bwana wewe. Nataka niende kupumzika.
Hapo wenyewe.
Oh.
Ila ni vizuri.
Habari ya biashara wewe.
Ai, ndio kama unavyoona.
Kaka Nyanga, naona umeongeza ongeza viatu.
Eh.
Sasa. Mimi nataka nipumzike. Sasa hapo kijiwe hicho ni cha kwangu, mimi sikai hapo leo.
Babu, yaani mimi nikae mpaka jioni kutwa nzima.
Ndio, mimi leo sifanyi kazi hapo.
Ah, babu.
Sawa babu, leo sio sina hapo kutwa nzima uone kama wote nimeona faida.
Awe kazi ngumu babu.
Kazi ngumu ndio unajua unapokula mimi nateseka hapo mjukuu wangu. Kwa hiyo mimi naona mimi naenda kula bata, mnasema wale wa vijana mnaenda kula bata na mimi naenda kula bata leo.
Ah, babu. Wewe.
Unaona nimepata mwaliko leo.
Kweli kweli Babu Swedi leo umeamua.
Naweka hapo sasa leo. Wewe unaniacha hapo naenda kula bata na mimi naenda kula bata leo.
Sababu wewe mimi nikae hapo wewe umetoka nyumbani huko utakuwa umeshakula huko mavitu.
Nimekunywa supu mwenzio.
Babu. Sasa mbona mimi hujaniletea?
Nikuletea ndo kina mabakuli kutoka kule na kuletea hapa tu.
Mimi mbona nabeba mautipoti majungu na kuletea.
Wewe mjukuu wewe, wewe mjukuu wangu lazima uniletee. Atakuletea dadako huko.
Sasa babu ataniletea jirani wakati unajua nani mwenye mara yani mara afanye hivi mara afanye hivi sasa.
Nimemtia bakola kwanza yule.
Tayari huko. Huko tayari.
Amemwachia paka kala nyama tena mimi nifanyeje?
Sasa nampige bakola dada, kwa nini simpige yule paka aliyokula?
Nimemwona paka mwenyewe.
Sasa
Nimemkosa paka nikamwasha yeye bakola.
kula ile paka unamtandika dada, kwa mtandike paka.
Bakola yenyewe moja ndio kumtia adabu. Mama naendeleaje?
Sawa. Nimekumbuka babu.
Nini tena?
Na zawadi yako.
Zawadi? Tena kwenye zawadi hapo umenifikisha hapo.
Yaani wazee bwana, ni kwa zawadi basi yani flight zawadi hata hajajua kitu gani.
Leta zawadi. Leta. Inatoka kwa nani?
Zawadi.
Ah, leta zawadi ni zawadi tu, leta.
Zawadi yako hii hapa. Yaani ukiambia tu zawadi basi umeshaona hapo na
Wow. Naomba kiwe chakula kwanza mwenyewe. Hapo ndo baraka penyewe. Wow, si nikwambia? Keki.
Yaani babu nakwambia una bahati. Ningekuwa nimeifungua hiyo, ungekuta ningila hapo mwenye zawadi yake angesema, "Oh, umepata zawadi yangu."
Baada nini? Mungu yako. Ya kwako.
Ungesema, "Dada sema hebu nigee kwanza nione."
Wewe ya kwako hii? Atade. Nini wewe umeleta wewe?
Sababu mimi si ndo nimekuwekea sasa mimi na nini?
Wow, nenda kuletea kwako umeipokea.
Unataka vizuri wewe mwenyewe. Yaani ukikuta nimekula kama kaida yangu.
Thubutu wewe nikuonyeshe.
Kuna mfuko bwana.
Acha nitamsijia wapi? Unajua mimi napenda watu hapa wananipenda. Unaona anatoa keki wewe? Unatoa keki?
Wewe ndio kama umekuwa king.
Ndio, ndio hapa.
Yaani kote.
Mnapo ya nafsi.
Mtaa mzima king.
Isijua kama umetolea wapi. Nzuri safi. Kaleta nani zawadi?
Kaja nani mmoja hivi.
Nani amlete?
Kuna kijana mmoja hivi.
Jamaa gani?
Kuna mshikaji mmoja hivi kaleta. Alikuwa anatokea hivi. Alinani hapo? Alipaki gari lake hapo.
Keki gani gani gani? Yukoje?
Hapo alipaki. Akapaki gari lake akafika hapo, oh, sijui Babu Swedi, sijui nani, King sijui nini. Nikamwambia
Yukoje kijana mwenyewe?
yupo nani hivi? Ana kigari fulani hivi kana nini kadogo dogo hivi. Yupo mweupe hivi, mrefu mweupe eh.
Mweupe mweupe. Yule shalaba shalaba.
Yaani babu mtaa mzima unawajua.
Mungu wangu ndio shalaba shalaba. Unaona nilikwambia chukua zawadi yake.
Yaani mtaa mzima watu hapa unawajua.
Wewe unamjua huyo? Unamjua mtoto? Sio anakuja na baki gari chake hapo.
Basi nakwambia wote unawajua.
Sio unajua sio la.
Ndio huyo huyo.
Yule mtoto hafai yule.
Huyo huyo.
Huyo mtoto mwanga huyo.
Kila siku
Mtoto nuksi huyo.
Na ningejua hata singetia mdomoni. Tumefukuzwa kule kijiweni kwa sababu yake yule. Yule mtoto ndo kasababisha nimefukuzwa kijiwe cha kule chini yule. Simpendi. Unajua unapoichukia sumu, ndivyo na yule mtoto simpendi. Kanjia fujo kule nimemtia mama tusi nikafukuzwa. Huyo ndo kaleta zawadi tena. Kwanza na wasiwasi na kama hajatia sumu Mungu na balaa. Huyu mtoto tena nitafuta nini? Na uko unapokea tu kila kitu Osmani.
Sasa babu mimi nilijua.
Sio nakosea mimi huyo mtoto huyo nuksi.
Sasa mimi najua, mimi nimejua.
Tumani kuwa makini mjukuu wangu, kuwa makini wewe. Wewe unapokea pokea tu.
Sasa mimi nikamwambia wewe na akija nani Babu Swedi mpe. Mimi kanipa wewe.
Na keki mimi sitaki tena. Hii anakuletea vitu nini unaletea unakuja kunipatia mimi. Hii utakula mwenyewe. Mimi sili. Tena mwambie siku nyingine sitaki mazoea yule. Mimi nitakuja nimtilie nitampiga bakola mpaka changanye. Tena ajue amwambie kabisa Babu Swedi hafai. Usimzoee hata kidogo. Atakuja kuleta mizadi nitamwambia tamlipukia kwenye gari yake huko. Wewe Osmani vipi? Kwanza toka kijiweni kwangu. Toka. Jantibua. Toka nika ofisini kwangu. Toka hapo. Toka kwenye sijui hata kama pea mbili umeshona. Toka hapo.
Babu ndo maana
Lazima kulaumu hivi tu mimi toa mfuko wako. Toa mfuko. Toa mfuko. Pita zako.
babu
Hakuna cha kulaumu zakio kwa Osmani usinitie wazimu. Tena Osmani siku nyingine kwa makini. Nakwambia kabisa kuwa makini. Hiyo hiyo hiyo. Tena usinionyeshe mfuko usije nikatapika tu hivi. Usinionyeshe.
nitaenda hata kumpa daka hivi.
Na ukimpa dadako atatafutwa yule aolewe. Je, kama kuna sumu inamtaka mwanamke, ukimpa dadako hajaolewa yule. Dadako mwenyewe unamjua chenga, akili hazikamati yule. Shauri lako.
Sasa mashumu tutaenda hata kwa Japani nyumbani.
Kwenye fanya saa hapo utakuwa umenena la msingi. Kama kuna sumu afe panya wao sio mimi. Ila mtoto nuksi. Mkome tena nuksi hafai yule.
Iko nishamaliza iko.
Tamaliza. Mimi nasoma kipi hapa?
Huwa iko hapa na cheusi. Au anza na cheupe mwenyewe anatakuja ile siku.
Ah, Babu Swedi.
Oh, James. Baba, karibu mjukuu wangu.
Asante.
Habari zako kutoka?
Ah, salama.
Wema lakini.
Wema.
Karibu sana.
Asante sana.
Yule baba.
Sasa naona kula.
Mama tai kwanza. Safisha sikia. Safisha kazi.
Sasa babu, kiatu kimeisha kabisa hivi kiasafishwaje?
Mwana wazimu eh? Na maana hivyo juu kutengeneza viatu.
Kimebanduka kabisa.
Hiyo safisha fisha hapo tunabandika soli nyingine hapo. Wewe ndo naenda wazimu wako.
Ndio.
Eh.
Sasa
Wewe. Mbona siku hizi unaonekana hata nyumbani? Wapi siku hizi?
mambo mengi.
Mambo mengi unga wa ngano.
Babu, mimi na swali moja nitakuuliza.
Kama watu wanaweka kipuzi hapo. Nini unataka? Kama ni hela sina mimi.
Hivi babu, ilikuwaje enzi zako za ujana ukaishi na bibi kutoka ujanani mpaka hapa mlipofikia sasa?
Unataka maswali gani unaniuliza? Maswali gani kutuzima mtoto mdogo unaniuliza?
Nimepata mke mzee, nataka kuoa.
Ndakuoa? Jambo ndakuoa?
Ndio mzee.
Wewe umekuwa kijana wangu. Mama yangu. Wewe umekuwa kijana wangu. Unasema mshauri na mambo mwenzi Asmani wewe na akajaribu kubadilika.
Namshauri.
Mbona mwanaume unaweza swali hilo?
Eh.
Lakini Mungu wewe, Mungu wewe. Mjukuu wangu, je, nikwambie kitu cha msingi. Kuoa sio kazi, kazi kuelea hiyo ndoa hiyo. Na ndoa inataka nidhamu. Ili uweze kufaulu kwenye ndoa vizuri lazima uwe na nidhamu. Kwanza umpate mwanamke mwelewa anayejua maisha. Sio kuokota okota tu. Siku hizi nyinyi vijana mnaokota okota mnajikuta mnaokota na kambale mamba hapa mjini. Wanaenda kuwasulubu huko ndani mnakuwa kama ndo wazimu. Sema nielewa. Na asili ya mimi na bibi yako kufika hapa tulipofika, tuliheshimiana, tukapendana, tukajaliana kwa kila hali. Na hapa mimi na nikifa yeye na yeye ananifuata. Nizikwe mimi azikwe yeye, alivyo ananipenda yule bibi yako. Oh. Kuwa makini sana katika kuchagua. Wanawake wengine sio wanawake wale.
Sababu mzee, yaani mimi mpaka kufikia hapa ina maana nishampata chaguo langu sasa hivi.
Je, uona leo kuna chaguo za siku hizi?
Babu, sio hapa, huko Tanga huko.
Tanga, Tanga, Tanga ujiji. Tanga sio mwanamke. Siku hizi hakuna mwanamke ujue. Jina lake. Hakuna sikiza kwa makini. Hela zenyewe unazoweza kumisha mwanamke. Utakonda ile shavu litaporomoka hilo.
Hamna.
Ila mimi nimekupongeza mjukuu wangu. Umefikia hatua nzuri.
Asante sana mzee.
Sawa sawa.
Asante sana.
James wewe, unataka kuoa?
Ndio babu.
Hongera sana mjukuu wangu.
Babu, mimi ngoja tu nikwambie kwamba nashukuru sana kwa ushauri wako uliokuwa mzuri juu yangu. Kwa sababu ni wazee wachache sana nyinyi kama kwako kuwashauri vijana kama.
Sijali wewe mjukuu wangu, nitakuachaje James, umesahau kama mimi ni babu yako?
Hamna babu.
Sawa sawa.
Ah, mzee nashukuru kwa hilo. Mimi ngoja nikuache nielekee hapo hivi bondeni mara moja.
Wapi tena? Weka hela.
Babu hakuna.
Kwa ushauri wangu nimekupa bure, si ndio? Sasa ndio simu, weka hela hapo nakwambia.
Nitakupa babu siku nyingine.
Ah, ninakwambia niweza sana msingi nimekupongeza mjukuu wangu. Haina tatizo. Hapo siwezi unang'aa kweli. Hapo ndio hela umeshaanza kupata sasa.
Ndo mchanga huyo nakwambia.
Mtanga wapi atakusulubu huyo?
Awe.
Wewe kuwa makini.
Babu msalimia Asmani baba.
Haya bwana.
Haya.
Hongera sana mjukuu wangu. Mzee, babu ndakuoa. Hongera sana. Maskini wa Mungu, kijana atakuwa, Mungu amsaidie. Sasa sijui kijukuu nangu nacho kitaoa hiki maki kipuuzi puuzi tukimekaa kina akili mbele kulia akili kama za dadake. Ina Asmani we, Mungu akujalie na wewe upate maarifa kuoa. Labda ukioa mwanamke atakuja nisaidia hata kupanga panga hivi vitu hapa. Atankanga hata hizo karanga Asmani wangu. Kama akili zako mbovu. Puuzi wewe. Nitakunyoosha.
Sister vipi? Wewe kufua umalizaji.
Basi, unajua ndo kazi yangu.
Vipi lakini? Kwanza babu yupo?
Kwani mbona umetoka mkiki mkiki huko kama unakimbizwa vipi?
Sasa nimekuuliza.
Ayu.
Tafadhali. Leo ngoja niongee kitu kilichokuwa ndani ya moyo wangu.
Kitu gani?
Yes, yani kiukweli babu mimi simpendi kabisa. Kabisa.
Wewe kuniambia mimi umpendi babu yako.
Babu anakera, babu anauzi. Yaani babu, yani mimi nimeumia, yani nimeumia mguu mimi. Mjukuu wake. Lakini yani anithamini. Yeye ndo kwanza ananiambia maana nirudi kule kule kwenye boda boda.
Kwani yeye ndo aliyekupeleka wakati unaumia mguu?
Sasa mimi nimeumia si hata nithamini.
Si ulienda mwenyewe? Na kuumia mwenyewe ulitaka mwenyewe.
Ndio maana nimekwambia simpendi. Naona inaonekana kama upo sawa na babu, lakini mimi simpendi tena. Yaani ningekuwa mimi kwanza namwekea hata sumu.
Usemaje?
Nimesema hivi, nitamwekea hata sumu afe babu yako.
Kwa hiyo wewe lengo lako ni kumuua babu, si ndio?
Wewe babu Swedi. Nimekwambia simpendi.
Nyaje.
Sasa nifanyaje?
Unakuwa chizi siku hizi? Au ndo tayari umeshaanza kuvuta huko?
Mimi natamani hata afe. Ananiboa, ananikera.
Aya, lengo la kutaka kumtilia sumu babu ni
Babu anakera.
Asmani, unajua unaangalia muda mwingine kauli zako unazoziongea.
Babu Swedi, babu Swedi. Ah. Wewe uko njia moja na babu eh? Sasa hapo ndo naona kweli upo sawa, upo pamoja na babu.
Asmani, nyamaza basi.
Ninyamaze nini? Mimi naongea ukweli, simpendi babu. Nimeshakwambia simpendi. Kuja nimuue hapa.
Asmani, nyamaza basi.
Usiniambie nyamaza, na nitakuja kumuua.
Basi kama umpendi si uondoke mpaka umuue.
Mimi nitakuja kumuua babu yako wewe.
Kwa mimi ninavyokunyamazisha unielewi.
Nitamuua babu yako sasa. Swedi babu Swedi, mimi nitakuja kumuua.
Basi si unyamaze lakini.
Simpendi sasa ninyamaze nini?
Asmani, nyamaza basi.
Sitaki kumuona babu Swedi, nitakuja nimuue.
Asmani, mimi nakukatia. Mimi nakwambia nyamaza uelewi kwa nini?